Unaweza ukamzungumzia Ngwea alikuwa ni mtu aina gani ama msanii wa aina gani?
Simply genius.
Alikuwa simply genius.
Genius, yeah, yani simply genius. Kwa mtu yote atakwambia hivyo, simply genius. Yeah, genius sio tu kwenye music, genius kwenye genius kama genius. Yeah, kwamba kitu chochote utakachomwambia atakuwa anakijua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unajua magenius wako hivyo kwamba vitu vingi hata kama hajawahi kukiona, lakini ana relate na kitu kama hicho kashawahi kukijua. Kwa hiyo huwezi kumpeleka kumdanganya.
Yeah.
Ni watu wa kutulia, aongei sana, lakini anakuwa anaelewa mambo mengi sana.
Yeah.
It's like that, yeah.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa kuna rappers wao wanajiita ni Ngwea. Maana yeah, mi Ngwea, wapo wawili.
Yeah.
Yupo Country Wizzy and Young Lunya. So unaweza ukazungumziaje? Unafikiri toka wamefanya ama wanavyofanya muziki wao kuna hata asilimia kadhaa wamemfikia Ngwea kati ya rappers ambao nimewataja?
Fairly kwa kuongelea watu kwa engo hiyo, na mimi nikiwa msanii na kwa sio sana, lakini sema nikiongelea kwa fairly kwamba Country atabaki kuwa Country na Lunya atabaki kuwa Lunya na kaka yao Ngwea atabaki kuwa Ngwea, kwa sababu Ngwea kwanza nimempa hiyo heshima ya genius ya, kwa sababu wao wote nimekaa nao, lakini ukikaa na Ngwea kama mtadiscuss kitu ambacho anakijua au ataingia dipo ambayo wewe hujawahi kujua kama huyo mtu anakijua hicho kitu.
Yeah. Yeah.
Na hata watu ambao wamesoma naye wanakuambia Ngwea hakuwa mtu sana wa alikuwa, kwa sababu si mtu anapenda michezo, kwa sababu alikuwa anacheza sana mpira, alikuwa anacheza sana basket, yani ni multi talented pia by the way, kitu hata asichokijua umeona, yani anakuwa iko hivyo, Ngwea iko hivyo.
Yeah.
Kwa mfano mimi nimewahi kuattend shule ya music nikiwa South Africa.
Yeah.
Nimefika Tanzania nikamshauri kwa nini tusiende pia Bagamoyo tukajifunze kitu. Sasa kwa kuwa mimi nilishawahi kuingia darasani, at least najua kidogo hata wanaweza wakasema nini ttt, baadhi ya vitu navijua, vitip tunajua.
Yeah.
Yeye akawa ni ndo mara ya kwanza darasani, lakini katika testi au katika mitihani Ngwea alikuwa anapata zote zote, yani mpaka nukta, yani unajua ile mpaka nukta.
Yeah.
Kuna vitu vingine mimi nimeshavisahau, yani tutafundishwa pale afu nitakumbuka yes, hiki nimeshakutana nacho darasani. Okay, tukija kwenye mtihani mimi sometimes nakipotea.
Yeah.
Umeelewa? Lakini Ngwea anajua kila kitu, hajawahi kusahau kila kitu kilichofundishwa pale. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye ana busara, yani vile ana muziki anaoimba na kitu ambacho kipo kichwani mwake ni vitu tofauti, na ndio maana anaimba vile na amekubalika vile, kwa sababu alijua jinsi gani ya kujitune na jinsi gani ya kufanya na kufanya muziki wake ukawa forever mpaka sasa hivi, everlast mpaka sasa hivi.
Mm-hmm.
Ukisikiza mashairi ya Ngwea bado anabaki the best rapper. Kwa hiyo kwa hawa new incomer naweza tu nikawashauri wenyewe waendelee kuwa kama vile na kurithi kile alichokuwa nacho na kuendelea kujifua zaidi, lakini to get to that level kwamba kuwa kama yeye, hiyo ni ngazi ambayo sasa ngazi namba 1 na namba 2.
Ngamfikia kabisa.
Yaani namba 2 haiwezi kufika kwenye namba 1, namba 1 haiwezi kuja kwenye namba 2.
Yeah. Oh yeah.
They are like that.
Mm-hmm.
They should be like that, yeah.
Yeah. Yeah.
Iko hivyo.
Sasa unafikiri kwamba ni sahihi kwa wasanii wao kuwa wanajizungumzia kwamba yo, mi am new Ngwea, oh, I'm Ngwea? So unafikiri ni sahihi sana kujicompare ama kufanya comparison na Ngwea?
A comparison ni nzuri kama inspiration, akisema amekuwa inspired by yule, lakini sio kwa kusema kwamba by now mtu fulani anaweza akawa, yani kwa mfano twende kwenye politic, let's say.
Yeah. Yeah.
Kwenye politic, let's say Mwalimu Nyerere ni kiongozi mkubwa.
Yep. Mm-hmm. Of course, yeah. Mm.
Anaweza akatokea kiongozi mdogo hapa akasema mimi ni kama Nyerere.
Yeah.
Sasa akisema yeye ni kama Nyerere, kwanza tutataka tujue kafanana naye au anapenda mambo kama ya Nyerere.
Kafanana.
Basi tutaelewa yeye tu anapenda kufanya vitu kama vya Nyerere, ila yeye hawezi kufika level ya Nyerere, kwa maana Nyerere ni Nyerere.
Mm-hmm.
Yani haiwezi nadhani umenielewa.
Yeah.
Yani huwezi kujifananisha na mtu fulani.
Yeah. Yeah.
Akaja mtangazaji mpya leo akasema akajifunza, okay, kwa sababu hapa tunaongelea kujifunza, sio kama katoka huko na kitu chake, kwa sababu hawa wasanii wamejifunza kupitia Ngwea.
Yeah. Na kitu chake, yeah.
Ngwea hajajifunza kitu kupitia wao. Yani hakuna wimbo kawahi kujifunza kitu kupitia wao, ila wao watakuwa wamejifunza kupitia yeye.
Nilishaisikia hiyo story kwamba yeah.
Kwa hiyo sasa wewe msanii hapa, mtangazaji aje ajifunze kutangaza kupitia wewe, alafu baadaye aseme mimi ndo, yani mimi ndo Nelly, yani yule Nelly tena sio ndo mimi.
Yeah. Yeah.
Ah, hapana, so hivyo.
Of course.
Yeah, so hivyo. Yani Nelly ni Nelly na wewe ni wewe, sema umekuwa inspired by Nelly.
Yeah.
Sure.
Thank you so much.
Yeah.
Ladies and gentlemen, so tuko na brother hapa, big brother kwenye game Bushoke. So legacy yake kwenye game ni ya tofauti kabisa na kubwa sana. So we need to pay respect tukiwa tunataja jina la Bushoke kwa sababu tunafahamu kati ya wasanii ambao wameintroduce Tanzania kwa East Africa and Africa, yeye ni miongoni mwao. So mimi nakupa maua hayo leo hii hapa hii kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni last year, nilifanya interview na kituo kimoja cha television cha Uganda.
Salute.
Wakawa wanasema kwamba wakawa wanauliza kwamba tupe sifa mojawapo za msanii Bushoke, umeelewa?
Yes. Yeah. Yeah.
Nikasema kwamba ni miongoni mwa East African artist pioneer, umeelewa? So na pia vile vile kuna hiyo cabinet Navio alikuwepo na akawa anataja kwamba kati ambao umeintroduce lugha ya Kiswahili kwa upande wa East Africa, so ni miongoni mwao. So umetangaza Kiswahili, so pongezi sana kwako Bushoke.
Asante sana.
Yeah, so iko wazi kabisa na nafikiri hivi kwenye Mdundo wa Taifa ulikuwepo kweli?
Thanks.
Ulipewa invitation yoyote?
Katika ile kamati ya Mdundo wa Taifa mimi sikuwepo, lakini kama ningekuwepo sana kwenye upande wa na nimefanya hivyo physically, nimefanya.
Yeah. Yeah.
Nimeshamwandikia message Mheshimiwa Mchengerwa akiwa waziri wa utamaduni.
Oh yeah. Yeah, that time, okay.
Nilimwambia that thing it can work.
Yeah.
Yeah, nilimwambia tu wazi, akanambia nitakuunganisha na kamati yangu sijui nini ile tume.
Yeah.
Nikamwambia lakini napenda nikwambie kwa nini it won't work. Yaani kwamba mziki ni kitu free, kwamba
I like that.
huwezi kukitungia biti maalum au ukakitungia njia maalum ukasema bana watu watakuwa wanapitia njia hii.
Yeah.
Umeona, wewe unachoweza kuhamasisha ni kwamba watu waimbe kupitia mambo yao, mazingira yao, na waangalie tu ile wanasemaje, wasivuke mipaka. Yaani labda kutumia lugha mbaya, wasiongelee vitu labda kama wasihamasishe vitu. Kwa mfano kama Ulaya unaweza ukasema ukawaambia wanamuziki bwana acheni kuhamasisha guns. Tanzania bado hatujafika huko. Ulaya lakini sasa hivi wako hapo muziki watu wanahamasisha guns, watu kushoot, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni kuwekea tu bwana misingi msifike huko, lakini wanamuziki wawe free, lakini huwezi kuweka nini biti ambayo ikawa ndo biti ya taifa, kwa sababu mimi nilisema hiyo haitowezekana. Tuna mifano mingi miziki hiyo ilo hiti au hizo nchi ambapo, kwa sababu wenyewe wanasema tutunge biti yetu, dhumuni la kutunga biti yetu ili na sisi mziki wetu uwe identified kama vile wa Kongo.
Yeah.
Ukisikia biti mziki huu unasema hao ni wa Kongo, ukisikia mziki wa Kinigeria unasema hao ni wa Nigeria. Kwa hiyo na sisi tutunge biti yetu. Sasa mimi nikasema the point is hiyo miziki ambayo imepata identity, hawakukaa kikao wakawatafuta identity. Identity came through playing. Kwa hiyo kipindi nyewe mnacheza mziki, uendelee tu kupigwa mziki, watu wazidi kuwa deep into music, waendelee kuplay music physically, music out of music watapata their identity.